Ngoja tuangalie hii stick animation ambayo nimeitengeneza sasa hivi kwenye simu yangu, alafu nikwambie jinsi ya kuitengeneza ndani ya dakika 1.5 tu. Unaweza kutengeneza kwenye simu yako kwa kutumia AI tu. Sasa tuiangalie.
Aisee! Arsenal wameichapa Tottenham 4-0. Hao Man City wana nguvu, lakini Arsenal sasa wana 5 point lead. Kama Saka akajeruhiwa tena, tutafunga show mapema. Hey, Man City wamepoteza pointi, tupo juu sasa.
Hapo ndio tunajua Arsenal hawana huruma, kila timu wanashuka.
Tifauti na Tottenham ni kubwa sasa, wanaogopa kabisa.
Hizi zinaitwa stick animation ambazo unaweza kuzitengeneza na ukazipost kwenye mitandao ya kijamii, either YouTube, Facebook na Instagram. Kwa mfano ukianza kupost hizi video hata Facebook ni rahisi sana kuwa monetized alafu kaanza kulipwa. Hizi nimezitengeneza kwa AI tu na zote kila process niliyoifanya ni bure. Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi ya kuitengeneza, uanze na kutengeneza kwako.
Hatua ya kwanza ni kwenda kwenye AI moja inaitwa Grok. Hiyo ni application ya Grok, i-download katika Play Store au App Store. Kisha bonyeza pale pameandika imagine pale juu, kisha bonyeza hapo chini kwenye type hapo, kisha hapo kwenye image ikiwa selected, nenda chukua hii hapa prompt. Hii prompt nitakupatia we comment prompt, nitakupatia hii prompt iko full, imejitosheleza. Nitacopy prompt ya kwanza alafu nitakuja nitaipaste hapa, kisha nitabonyeza enter. Kwa yenyewe itanitengenezea picha ambazo ni stick animation, itakutengenezea picha nyingi. Wewe chagua ile moja ambayo umeipenda. Kwa mfano mimi nitaamua kwamba niipende hii, kwa sababu kuipenda kitu ni kuchagua. Nimeipenda hiyo, nitaidownload kwa kubonyeza mshale wa kudownload, kisha nitarudi tena bonyeza sehemu ya video. Nimerudi nyuma, nimebonyeza video, kisha bonyeza hapo pameandika see all, kisha weka ile picha hapo. Nimeweka ile picha. Sasa leo nachagua video automatically, huyu inaanza kutengeneza yenyewe, bonyeza cancel, kisha naenda kachukua tena prompt ya pili ambayo ndio hii hapo. Hizi prompt nitakupa zote. Chukua prompt ya pili. Sasa unaweza ukatengeneza za kwako. Mimi nimetengeneza hizi kwa kutumia ChatGPT. Iambie ChatGPT kupe story, kutengeneza na prompt. Kisha nitakuja hapo nitabonyeza kwenye video, kisha bonyeza kwenye custom, kisha paste hiyo prompt. Sasa hapo prompt ya pili, kisha ipe hiyo sasa ikutengenezee video yako. Hapo itatengeneza video na ndani ya muda mchache itakuwa imeshatengeneza hiyo video inayoongea Kiswahili kabisa fasaha kama ulivyosikia hapo. Hiyo ni video tayari. Kwa kama unataka kuunganisha labda video hiyo ya sekunde 30, utarudia tena. Kwa mfano hapa nina prompt nyingine, kwa nikipenda nitaenda tu mimi nitaichukua ile prompt alafu nitakuja tena nitaiweka, itanitengenezea mwendelezo. Unaona hiyo ni part 2 ya maongezi yao. Kwa hiyo itanitengenezea mwendelezo, nitauchukua nita paste pale. Uzuri ni kwamba picha ninayo, kwa hiyo nitatumia ile ile picha. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza prompt utatumia hiyo hiyo njia na utatengeneza hizo video, utaziunganisha kwenye editor yako yoyote, kwa mfano CapCut.